Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa ligi kuu Tanzania bara umeweza kushuhudia sasa hivi ikiweza kung'ara chini ya wawekezaji. Hapo nazungumzia Azam ambao wamewekeza mabilioni ya pesa kwa ajili ya kuweza kuinogesha ligi kuu Tanzania bara na kuwa na ushindani. Umeweza kushuhudia kwenye michezo ya kila timu imecheza michezo mitano na sasa hivi ligi kuu Tanzania bara imeweza kusimama kuweza kupisha mashindano ya kuweza kufuzu kombe la dunia. Kwa upande wa Tanzania pia ni miongoni mwa watu ambao tunashiriki. Sasa unafahamu kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi, yani bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB, katika kikao chake cha Novemba 5, 2021 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Unafahamu kwamba ligi kuu Tanzania bara ilikuwa ikiendelea wiki kadhaa zilizopita, kwa hiyo walikuwa wakipitia yale matukio ambayo walikuwa ukiweza kuyaona na ukaona kama vile alikuwa na utata vile, kwa hiyo wameweza kuyafanyia maamuzi na mwisho wa siku wameweza kutoa adhabu kwa zile timu ambazo zimeweza kushiriki. Mechi ya kwanza kabisa ni mechi ya Simba dhidi ya Polisi Tanzania. Unaambiwa kwamba kocha wa Polisi Tanzania Malale Hamsin amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumshutumu mwamuzi wa mchezo huo kuwa aliharibu mchezo huo. Mechi nyingine ambao wameweza kupigwa hususan hizi timu mbili kubwa, hapa nazungumza kwa upande wa Simba, Azam na Yanga. Simba wenyewe na mchezo wao kati ya Simba na Coastal Union. Timu ya Coastal Union imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kukataa kutumia chumba rasmi cha kubadilishia nguo, ambapo kabla ya mchezo huo walitumia chumba cha mikutano ya wanahabari na wakati wa mapumziko walitumia eneo la mchanganyiko ambalo hutumiwa na wanahabari. Kwa hiyo ilikuwa ni kosa, kwa hiyo adhabu yake imeweza kutolewa. Na mchezaji wa klabu ya Simba Enoki Banga amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumpiga kichwa mchezaji wa Coastal Union na kuoneshwa kadi nyekundu ya moja kwa moja katika mchezo huo uliofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Oktoba 31, 2021. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 43 kifungu cha pili hadi cha sita cha ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Huku mchezo kati ya Yanga ambao ameshinda goli 2 dhidi ya Ruvu Shooting, timu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuwakilisha maafisa wanne badala ya watano katika kikao cha maandalizi ya mchezo tajwa hapo juu uliofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 2 ya mwezi wa pili, tarehe 2 ya mwezi Novemba. Kwa hiyo pia na yenyewe inahusika. Kocha wa Ruvu Shooting Boniface Mkwasa amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kutoa matamshi makali kuelekea upande wa mwamuzi kwamba aliweza kuharibu mchezo. Mechi nyingine ni kati ya Simba dhidi ya Namungo. Timu ya Namungo imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kukataa kutumia chumba maalum cha kubadilishia nguzo. Matatizo yani yale yale yanajirudia, kwa hiyo wametozwa hiyo 500,000. Pia timu ya Namungo imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la wachezaji wake kumzonga mwamuzi na kutoa lugha chafu mara baada ya mchezo huo kumalizika. Kwa hiyo